Kigelegele mambo vipi?
Oya, maiki vipi hiyo?
Kama kawa.
Anayeulizwa na
Wewe Kigelegele vipi mwanangu?
sijui kashakala sigeelewa.
Kama kawa.
Mambo mazuri, mambo mazuri, tuko vizuri zaidi ya vizuri, kwa sababu kama unavyoliona uso kwa Kiingereza sijui unaitwaje, tajaza nafasi zilizoachwa wazi, cheki uso wangu ulivyochangamka, yani face. Yes, I'm very happy today because of to take this point of the mchezo wa KMC. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru wachezaji wetu kwa kupambana. Nilikuwa na wasiwasi kidogo, ni kwa mbali, sio sana. Nikasema labda kutokana na tulivyocheza nani mechi ya wale nani wale waliotoka hapa wa Kongo wale, si useme tu TP Mazembe, mbona mnaona mnakuwa wazito? Si unaona ile energy tulioitumia. Hii ndio faida sasa ya kuwa na kikosi kipana. Maana kikosi kipana ndio hiki sasa, kwamba tunakuwa tunatoa dozi kulingana na maradhi ya mgonjwa. Yanga yetu ukiangalia wachezaji hawa waliocheza mechi ile, leo mwalimu kafanya mabadiliko kiasi, wale ambao wanakuwaga wako benchi wale wakaanza. Ndio maana huwa nasema kwamba kwa Yanga hii haimaanishi kwamba wachezaji wanaoanzia benchi kwamba sio bora. Wote ni bora, isipokuwa kwenye sheria za mpira lazima waanze 11, lazima wacheze wachezaji 11. Baada ya hapo unaweza ukaongeza, ukampumzisha mtu mwingine ukaingiza mwingine. Haimaanishi huyu aliyeingia eti ndiye atakuwa ni mbovu. Ndio Yanga yetu hii. Kwa yote mmeona tumevuna pointi 3 kama kawaida, pointi 8 dhidi ya yule anayetufukuzia na eti, maana wengine huko mpaka tuliko mbali. Zile 8 ukizipanga uandike moja moja, 8 moja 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 moja, ile vile vimishale upange mpaka moja moja mpaka vinane, alafu sisi ndio tuwe kule juu, alafu ndio afuate huyo ambaye umemwacha pointi 8. Kwa hiyo tunakaa hivi huko chini, kwani kuna watu huko chini, kwani kuna watu huko akina Simba hao na wenzao.
Lakini alama 8 kwa mnyama sio nyingi. Unajua alama mnyama wana forward nzuri sana.
Sasa hiyo usiuseme moyo, waulize wenyewe. Eti vipi jamani? Vipi kuhusu ubingwa? Eti bado mmo? Jamani, semeni tu kweli, nitatunzieni siri. Vipi bado mpo? Kwa moto huu wa Young Africans bado mna imani na kwamba mnataka ubingwa? Na ninaomba muendelee na ule ujeuri mliokuwa mnauongea baada ya sisi kufungwa kule sijui F kule. Naomba zile kauli zenu za ujeuri naomba niendelee kuzisikia. Sio mnakaa kocha fai, sijui nini nini, uongozi. We kiongozi kafanya nini? Yaani unavyoendelea kumdisturb ndio unazidi miruzi mingi umpoteza umbwa. Kwa hiyo nyinyi tulieni.
Wamesema wanachukua alama 3 mwezi wa 4 dhidi yako.
Unakuja haya potelea pwete. Najua kabisa haiwezekani, ila potelea pwete. Haya unakuja unachukua alama 3 kwa Yanga, alafu Yanga akakuacha pointi 15. Haya ina faida gani kwako?
Maana yake watapoteza.
Ndio leo wamekaa kule wakikaa, Saido anafunga kweli. Jamani, Sako anapiga tikitaka. Anapiga tikitaka, je, inasaidia nini? Na ndio maana sasa hivi ukikaa nao hawana lugha za staha, hawana lugha za staha, wana lugha za matusi, ghadhabu, wana miasira hasira. Ukiona hai, unamwambia nani sasa? Jamani, hai mwana Simba, hai toka hapa.
Hivi Kigelegele, unaiona Simba ikienda kuchukua alama dhidi ya Vipers?
Bana mwaka hapo nicheke, sijui ndio nishacheka basi, bana nitacheka siku nyingine. Simba kuchukua dhidi ya Vipers sioni. Tatizo hata nikisema ukweli wanaona kama vile labda najidaidai, ila kiukweli sasa ngoja niongee, maana mimi sijawahi kuongea labda serious hivi. Let me now to speak in serious. Simba kuchukua pointi 3 kwa Vipers ni uongo. Shughuli yenu kwenye mashindano haya imeisha. Cha kwanza, wachezaji wenu kwanza mmeshawatoa kwenye kisaikolojia, mmewaharibu. Viongozi wenu mmeshawaharibu kisaikolojia. Timu haina mshikamano, haina mshikamano viongozi mpaka mashabiki. Yaani kwa hiyo mnafanya vibaya hivyo.
Kwa hiyo inabidi nyinyi muwe kitu kimoja. Shikamaneni. Mbona sisi tunakuaga na roho nzuri, tunawaombea mazuri. Kama jana mlitaka mfungwe, sisi tukawaombeni mkapata ile moja moja. Tatizo nyewe mna roho mbaya, roho mbaya haijengi. Nyinyi mtu mpaka kuna mmoja tayari akakaa na iombeti. Eti hola hola, sijui ni nini nini. Naomba Yanga afungwe. Wewe kweli unasubutu kweli? Unamjaribu muumba wako kweli? Yaani jamani, tushangilieni hii mipira lakini tuwe na hofu ya muumba.
Wana Robertinho lakini.
Robertinho from where? Yule kocha Mbrazili, yule Mbrazili toleo la ngapi? Hebu niambie. Jamani, shida sio Robertinho Mbrazili, sawa, Mbrazili ndio. Ila Mbrazili toleo la ngapi? Bwana unajua nyinyi nendeni, mimi cha kuwasaidieni, tumieni ile kauli yangu itawasaidieni sana. Ile ya hakuna aliandikiwa barua kuishangilia hilo litimu lenu sijui nini. Pwete lea pwete, wache iwaue. Mkiweka hiyo sawa, mkajifyatua, maana ile inaitwa kujifyatua. Mbele kwa mbele kula leki. Ukipigwa 7 twende, ukipigwa 10 twende, 1 sawa, sare twende. Hivyo itawasaidieni sana, mtapata confidence, mtaendelea kujiamini katika kuendelea kujilealea, maana sisi Yanga hatujafikiria, hatufikirii kuwapa nafasi nyinyi. Ndio maana tunaendelea kusisitiza mashabiki wenzetu waendelee kujiandikisha, kulipia kadi za wanachama na kulipia kadi za watoto, kuwapa kadi za wanachama. Kadi ya mtoto anakuwa halipii, ukishainunua tu ile 5,000 shughuli imeisha hapo. Alafu kitu nyinyi ndio mje, ina maana hii inamaanisha kwamba sisi tunaendelea kujiimarisha kiuchumi, nguvu ya kiuchumi.
Kigelegele
Kwa hiyo tutaendelea kuwanyanyasa mpaka 2047. Unasema
tumalize na hili hapa. Tangu Faisal Salum alivyoondoka mpaka leo hii Yanga hamjapoteza mchezo wowote. Hii ina maana gani?
ye mwenyewe kwanza anatetemeka. Faisal ulipo, mimi nikwambie wewe be free, njoo nyumbani, sisi tunakupenda na wewe ni mchezaji wetu. Faisal ni mchezaji wetu. Nikisema mimi kama Kigelegele, nikiwa kama shabiki wa Yanga, tena mwanachama wa Yanga Africans, Faisal ninasema wewe ni mchezaji wetu, tunakupenda. Na ninaposema nini tena, nimepoteza kadi yangu, usinitanie.
Utajua kama wewe sio shabiki.
Tulia wewe. Hi.
Wewe sio mwanachama, tuthibitishie sasa hicho.
Ngoja. I. Nye.
Kige, wewe sio mwanachama bwana.
Ngoja kwanza.
Utakuja uvunje tachi sasa hivi.
Mpaka natetemeka.
Una chochote?
Koma wewe. Roho yangu mpaka imefurahi. Umeona? Kwa hiyo unapomzungumzia Faisal namaanisha mimi ni mwanachama wa Yanga Africa, sina ni shabiki. Nasema kwamba hakuna mchezaji mwenye labda mwenye kadi ya wanachama wa timu aina yoyote, labda iwe kwa kisirisiri, ila mchezaji ni mfanyakazi katika taasisi yoyote ile, iwe ni Yanga iwe ni wapi, ila kwa kutokana na mkataba wa Faisal bado ni mchezaji wetu, tunakupenda wewe.